Yes, hapo bwana, mambo vipi mtazamaji wa 16 Media? Kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Jana mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ulipigwa. Ehe bwana, na kama ambavyo unafahamu kwa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika inawakilishwa na vilabu viwili kwa maana ya Simba dhidi ya wananchi Young Africans. Na siku ya jana wananchi Young Africans walitupa karata yao dhidi ya Al Ahly na mchezo uliweza kutamatika kwa sare ya goli 1-1. Maneno ni mengi, mambo ni mengi. Baada ya mchezo mashabiki nao pia wakasema acha wahusike kuzungumza. Lakini kabla ya kufika hapo, unajua kuna nini ambacho kilitokea? Nikukumbushe tu ya kwamba katika kundi la Yanga kwa maana ya kundi B ambayo inajumuisha timu ya Al Ahly, JS Kabylie, AS FAR Rabat na wenyewe wananchi Young Africans, ambaye anaongoza kundi ni Al Ahly mwenye alama 8, anayefuata ni AS FAR Rabat ambaye ana alama 5. Wananchi Young Africans ni watatu kwenye kundi ambao nao wana alama 5, lakini pia JS Kabylie mwenye kundi kwenye kundi B yeye ana alama 2. Wananchi Young Africans bado ana kibarua kizito sana. Siku ya jana tumetoka kushuhudia mbungi kubwa, mbungi kali, lakini Al Ahly wameiomba sare, wameipata. Hapa sasa hivi tuko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, watuambie ni yapi maoni yao kutokana na mchezo ambao wametoka kucheza siku ya jana, na yapi ni matarajio yao kuelekea katika michezo ambayo inafuata. Anamfuata FAR Rabat kwao. Je, wananchi Young Africans anaweza akaomba sare? Lakini pia kumbuka mchezo wa mwisho wananchi Young Africans watamaliza hapa dhidi ya JS Kabylie. E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu tusikilize kwanza wananchi hawa hapa.
Mechi ya jana ni mechi ambayo ilikuwepo ni ngumu, ni mechi ambayo tumepigana kwa jasho na damu, lakini ndo mpira jinsi ulivyo, kwamba mpira una matokeo matatu, una kufungwa, una ku draw na una kushinda. Kwa hiyo sisi jana tumepoteza alama tatu nyumbani, tumeambulia alama moja, nayo ni kushukuru kwa sababu kama tungefungwa ina maana tungetoka kabisa kwenye ramani ya kusema kwamba tunaweza kufuzu, lakini alama moja ambayo tulioibeba ni alama ambayo inatusaidia, alama ambayo ina mafanikio makubwa sana kwenye timu yetu, kwa sababu tarehe 7 tunaenda kucheza na FC FAR Rabat ambao gemu linapigwa Morocco, na imani kabisa kwamba mwalimu Pedro ataenda kufanyia kazi makosa madogo madogo ambayo yanayotugharimu. Kwanza kitu ambacho kinatugharimu sasa hivi Yanga kwenye defense line yetu, kwenye defense inafanya makosa makubwa sana. Ukiangalia hata kama goli la jana, naweza nikadiriki kusema kwamba goli tulilofungwa ni goli ambalo la kizembe, uzembe kutokana na mabeki. Shadrack Kiboka mpira unamtambaa kwenye mwili wake, unafika chini. Ibrahim Bacca anataka kuutoa ule mpira, lakini Shadrack Kiboka akawa anauzunguka ule mpira kiasi kwamba ampi nafasi ya Ibrahim Bacca kuutoa, na yeye ulikuwepo ule mpira kwenye miguu yake ikawa kama ana kitete kiasi kwamba mpaka unamkuta Trezeguet anauweka kwenye pasi ambayo anaipiga inamkuta Dien anatufunga goli ambayo anasawazisha 1-1.
Sio kwamba ubora wa Al Ahly ndio ambao umewafanya nyinyi kupata suluhu, kwa sababu matarajio ni mengi sana na mliahidi kwamba pengine mnaweza mkapata alama tatu na kuhakikisha kwamba mnafuzu. Na mechi ya jana imekuwa ngumu sana mpaka watu wanasema kwamba kama wananchi ilifika hatua wanataka kuomba maji hivi mzee.
Yaani ukiangalia kwenye makaratasi National Rally ni bora, lakini ukija kwenye uwanja kwenye pichi kwamba Yanga walideserve kila kitu, kwa sababu sisi kipindi cha kwanza tunaenda kama tungekuwepo makini tulikuwepo tunaondoka zaidi ya goli 3 first half, lakini kutokana na umakini wetu ulikuwepo mdogo tukaenda na goli 1. Kwa hiyo ukienda kwenye makaratasi National Rally hakuna mtu asiyejua kwamba National Rally ni bora. Lakini tukienda kwenye pichi kwenye mechi ya jana, kuanzia mechi ya away sisi ndo tuliocheza vizuri, lakini sisi ndo tuliofungwa.
Wananchi jana hawajaniaibisha wala hawajanizalilisha, wamepigana, tumekipata kile ambacho tulistahili kukipata kutokana na tumecheza mpira vizuri, vijana wamejituma vizuri. Yaani matokeo tu ya kimpira ambayo yametokea.
Umekubaliana na matokeo ambayo yametokea siku ya jana?
Ya, matokeo nimekubaliana nao sababu ndio yametokea hayo, ndio sababu huwezi ukayapinga kati yashatokea. Huwezi ukasema bwana si kwa goli si imekuwa jana, lakini ndio yashatokea. Mistake imefanyika, wao walifanya mistake tukashinda na wao.
Unaungana na wale watu ambao wanaamini kabisa kwamba Yanga jana hakustahili kupata matokeo yale, kwa maana kwamba alistahili kushinda?
Wote hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani tushinde. Nilikuwa natamani tushinde. Na kweli tukapata muongozo wa kushinda. Tunaenda first half sisi tunaongoza goli moja. Ilistahili tuongoze hata goli mbili tatu, sema kutokana na nafasi. Juu Yanga tunatengeneza nafasi nyingi, lakini kuna kuzitumia nafasi na kuwa ngumu sana. Kama jana tunakwenda first half tumetengeneza nafasi karibuni tatu au nne hivi. Lakini tumekuja kupata goli moja tu. Tutakapo tutoka tena goli mbili. Bado striker mwone uchu na goli, target ya goli bado Yanga inakuwa tabu kupatikana.
Kutokana na sajili ambazo mmezisajili kweli kwamba hakuna hata mmoja ambaye jana amekuonyesha ile hamu ya kwamba kwa nini kasajiliwa na Yanga, kwa maana akina Depu pamoja na Allan Okello.
Wapo wameonyesha. Wameonyesha. Sasa bado tu muda, unajua ni muda ni mchache sana, kwa sababu sijui ndio mzee badilisha dogo. Kwa hiyo ngoma imewale mzee mwazima kwamba gia ngoma ikamzee mzee wewe. Iko maria juu juu angani huko gia, kwa ilipigwa gia angani huko ngoza. Kadri watavyozidi kuzoeana zaidi wakati tukacheza kitimu.
Hivi Shedrack Boka pale ni mawazo kimefanya siku ya jana mpaka akachomesha vile, kwa sababu watu wengi sana wanalia na yeye.
Wataipigania Yanga.
Watu wanasema kwamba kama mbona kama sio Boka misimu miwili nyuma, Boka huyu vipi? Boka ana mawazo kwa sababu Shabalala yuko ndani ya Yanga au vipi?
Hamna, ujue mchezaji anapokosea afu ukamlaumu ndio unamharibu. Unamtoa katika saikolojia. Kwanza tuseme kwamba Boka hajakosea. Ile katika hali ya kufanya nini? Ya kuzuia, katika hali ya kuzuia.
Ndio.
Mpira ule uko kwa juu, kaenda juu, unaweza mpira kaukosa. Unajua kuna mzoro kwenda juu kuna mawili. Unaweza kaenda juu mpira ukaona kama mwenzio anakuja kupiga bichwa vile ukafumba macho ukaukosa. Ndio pale mpira kaukosa, mpira kuja kutoa miguuni, umejigonga gonga, jamaa kuja mkutana naye. Sasa kama sisi tulivyofunga vile na wao walalamika kwa nini wamefunga kama vile.
Kama ambavyo umetoka kusikia maoni ya mashabiki kutokana na mchezo wa jana, wananchi Young Africans dhidi ya Al Ahly. Wananchi Young Africans bado na nafasi ya kufanya vizuri katika kundi lake, kundi B, lakini hii leo watu wengi macho na masikio ni kusikia na kutizama na kuona pia kipi ambacho kitakachokwenda kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ya wananchi tuwaachie wananchi wenyewe, na ya Msimbazi ya leo twende tukawachia wana Msimbazi wenyewe. Ni kweli kwamba timu zetu zitafuzu katika makundi ambayo yapo? Hilo ndo swali la kujiuliza. Hii ni 16 Media.